Amoli Enterprises au Amoli Group. Ni simu ambayo imeingia rasmi Afrika Mashariki na leo ndio tunaweza tukasema ndio ufunguzi rasmi, ingawa tulishaanza sasa hivi ni mwezi mmoja tulishaanza tayari. Kuna bidhaa zipo sokoni na tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye masoko ya kwenye operators, yani Vodacom na Airtel tayari simu zipo huko. Kwa hiyo DESPEC kama DESPEC ni distributor, yeye ndo amepewa jukumu la kudistribute simu ya Zuri. Simu ya Zuri itakuwa kwa East Africa ipo kama alivyotangulia Mr. Vikash CEO, tayari ipo Ulaya, Middle East pamoja na Afrika ndio imeingia sasa hivi. Kwa Afrika itakuwepo Kenya, Tanzania, Uganda. Tumeshafanya ufunguzi Kenya juzi, jana tumefanya Uganda na leo ni Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwenye upande wa maswali mengine ambayo yameongelewa ni kwamba tofauti kubwa kati ya Zuri na bidhaa nyingine. Kwanza bei ni bei ya Zuri pamoja na quality yake naweza kusema vinaendana. Unajua ni tofauti na bidhaa nyingine ambayo ipo sokoni. Zipo bidhaa nyingi sana, kuna range karibia, ukiangalia brand, kuna brand karibia 30 zipo ukienda pale Kariakoo. Lakini ukiangalia quality na bei haviendani. Lakini unapokuwa unaongelea Zuri, bei pamoja na quality yake, yani ubora wake vinaendana, kwamba mtu utatoa pesa ambayo itaendana na ile thamani ya bidhaa yako ambayo umeinunua. Kwa hiyo ndio kikubwa kuhusu Zuri. Upande wa TCRA uliulizwa, alielezea kwa, ningependa pia kuelezea ni muhimu sana hilo swala la TCRA kwa sababu TCRA sasa hivi wanahimiza sana kuhusiana na bidhaa kupitia kwao na kuhakikisha kwamba hakuna bidhaa fake ambazo zipo sokoni, na ndio maana akatangulia kusema Mr. Faruku kwamba kuna bei zetu na yani usiangalie tu bei peke yake. Unaweza ukalipa sawa bidhaa ya shilingi 50,000 lakini ukatumia mwezi mmoja au miwili, thamani ya pesa yako haipo. Kwa hiyo hii bidhaa imepitia TCRA, pia imecomply European C, yeah, na RoHS. Hizi ni RoHS,
Safety standards.
safety yeah.
Safety standards for the battery and.
Imepitia standards zote ambazo zinatakiwa katika vifaa vya mawasiliano.